Waja wa Allah tabaraka wa taala, tuna jambo moja, pumzi tunatoa na kurudisha ndani, zinatudanganya kwamba bado na miaka 20 mbele, zinatudanganya kwamba bado mimi kuna miaka 4 5 ya kuishi. Tambua kila siku moja inayopita katika uhai wako tayari uhai unazidi kupungua. Siku moja ikiisha, basi idadi yako ya uhai ya kuishi inapungua katika dunia hii. Ibada ya swala ni ibada adhimu na ni nguzo ambayo itakuacha salama mbele ya Allah tabaraka wa taala, na nguzo hii haina dharura isipokuwa kwa wanawake tu, wakiwa katika hali zao, wakiwa katika nifasi, wakiwa katika hedhi. Wewe mwanaume, tukikwambia tukaswali, ukiniambia ukitoa dharura kwamba nina dharura, uko kwenye hedhi wewe? Uko kwenye nifasi? Haupo. Mwanaume huna dharura. Moja ya maswali ambayo yashawahi kuulizwa, mimi nina tatizo la kutokwa na mkojo kila baada ya dakika chache, lakini mwingine kila baada ya muda mchache natokwa na upepo, nitafanyaje ili niswali? Dakika moja haishi tayari nishatokwa na upepo, dakika moja haishi tayari nishatokwa na haja ndogo, nitafanyaje? Mtu huyu mwenye dharura kama hii bado anawajibikiwa na sheria kuswali. Tunaswali dakika 10, dakika 5, 7, kila dakika moja ametokwa na haja ndogo, na chenye kutoka katika njia mbili kinatengua udhu, kinaharibu swala. Ataswali vipi? Mtu huyu uwajibu wake kila wakati wa swala lazima aende akajisafishe, kisha ashike udhu. Hata kama atatokwa na maji ndani ya swala, tayari yuko katika mlango wa dharura ambao mlango huu ameufungua Allah tabaraka wa taala. Kama ni dharura, angepewa dharura mtu huyu mgonjwa ambaye anaumwa sana, lakini akili yake iko hadhir, akili yake inafanya kazi, anajitambua, bado anawajibikiwa kuswali pale pale alipo, pale pale alipo. Atageuzwa kama amelala, ataelekezwa kibla, atatayamamishwa, ataswali. Mwanaume huna dharura ya kuswali, ya kuacha swala. Kwa mwanaume hakuna dharura ya kuacha